Najua mnapokea pesa nyingi, lakini nani anafuatilia ufanisi wa hizo fedha zenu? Na umefanya nini, umefanya wapi? Serikali kama serikali inapaswa kujua. Na masharti mliopewa kwa ajili ya kuletewa hizo pesa ni yepi? Kwa hiyo kama serikali tunapaswa kufahamu. Na je, miradi mnayotekeleza ni tangible? Yaani ni kwamba ni miradi yenye tija? Isije kwa tunaletewa fedha kwa ajili ya kufanya semina tu na mikutano. Ukisema hizi fedha tukajenge darasa, wasema wafadhili wamesema tusijenge darasa. Tumeambiwa tufanye training, seminar na kulipana posho. Kwa hiyo kwa kweli lazima tuwe na mwelekeo. Vinginevyo tutakuwa tunasema taasisi hizo za kiserikali zimeleta bilioni 50 mkoa wa Mbeya, kumbe hizo fedha zimetumika kwa ajili ya mikutano, makongamano, warsha, semina, nauli, usafiri. Lakini ukiangalia kitu gani kimefanyika ambacho kinaonekana, yani ukifika pale unasema hii taasisi inayojihusisha na mazingira imetengeneza, imeconserve mazingira au imetunza mazingira kwa kiwango hiki. Lazima tujue. Na mimi niwaombe waheshimiwa wakuu wa wilaya, kwenye wilaya zenu kila mmoja aitishe kikao kama hiki, akakae nao, ujue wanachokifanya. Kuna madhara bila kufuatilia hizi taasisi. Tusipozifuatilia kwa makini na kufahamu shughuli wanazofanya, baada ya mwaka fulani utakuja kushuhudia madhara makubwa kwenye jamii.